Sabri Zamil Almendhry.
Wewe angalia, ati mtu yuamini chumvi afukuza mashetani. Ujue hivyo? Jiona. Achukua chumvi aizungusha kwenye nyumba yake. Kwa nini wamwaga chumvi? Hayafukuza mashetani. Ungetia sukari basi. Ingelikuwa mtu ama masala watawashwa. Chukua masala number 1, sema wenyewe namba 1 ile ya pilipili kichaa ile. Nenda kaizungushe nyumba yako na majini wataingia hivyo hivyo. Kama ndani ya nyumba yako kuna upuzi upuzi wataingia hivyo hivyo. Sasa wewe fikiria, kwa sababu ya kukosa tauhid mtu aamini chumvi, chumvi ile enda kununua chumvi ile, eti ile chumvi itamsaidia. Ukiwacha tauhid utaamini vitu vya kijinga, vya kijinga sana. Kuna watu bwana, nikitaja hivi bwana mvingi sana. Na ndio maana huku kwetu kuna khurafati nyingi, kuna khurafati nyingi. Mambo ya itikadi za kijinga kijinga nyingi. Mtu amelala mwenzake amemruka, rudi hivi utakuwa mfupi. Wewe ushazeeka utakuwa mfupi vipi? Nani anakuambia utakuwa mfupi? Yuamini ndani ya moyo wake kuwa atakuwa mfupi akirukwa. Usifagie duka asubuhi, wafukuza riziki. Kwa hiyo duka labakia chafu. Usifagie. Afagie, angojea sijui ifike saa ngapi. Akija kununua maskini, kaja mtu labda ana aha, yani ana upungufu fulani, pengine mchongo ile mtu amekuja kununua kitu wa kwanza, mkorofi wewe, nani ankutuma? Ankuja dukani kununua vitu, anataka kunitilia nuksi. Maskini kosa lake kubwa kwa sababu nkipofu, kosa lake kubwa kwa sababu mchongo, kosa lake kubwa kwa sababu labda ni kiguru, ana chochote kile ambacho kidogo cha upungufu, ni mtihani. Jamaa mwambia sikuuzii chochote, atakuletea ukorofi bwana. Mimi nishasikia mimi wafanyi biashara wewe wenyewe wauza bajia na viazi. Leo bajia zimbakia yote, yule jamaa alikuja kununua mwanzo yule. Hakuna tauhid. Sio kuwa riziki ya Allah leo hakuniandikia nipate riziki kwa njia hii, ataniletea kwa njia nyingine. Kuna watu bwana, wewe fikiria, kuna mtu anaenda kwa mganga ili apandishwe cheo kazini, wakati pale kwenye kile sehemu ambayo yeye yaitaka kuna mtu amesoma na degree, yeye ni drop out wa standard 5 sijui 6, atakapewe cheo cha meneja, enda kwa mganga. Mganga si ashaandika pale ukitaka kupanda cheo, ama hamjaona nyinyi inaandikwa cheo? Ati enda kwa mganga ambandike cheo yeye, awekwe mahali kwa mtu ambaye atakanawe ansoma degree, yeye ni drop out of standard 4, atakayewekwe pale. Mganga amwambie atakwenda, basi apewa mgongo kama mjiti autie mfukoni, ambao ushike ushike huo utapanda cheo. Akimwona yule bosi au kangura hivi, jinga mkubwa wewe. Ndio hivi ndio utapanda cheo. Si angelikuwa huyo mganga basi ampata cheo kikubwa cha mganga mkubwa duniani. Watu wachezewa akili kwa sababu ya kuikosa tauhid. Mujtamaa umekuwa na itikadi za ajabu ajabu. Wewe wafikiria ukijua tauhid mtu atakuchezea akili? Wallahi hakuna mtu anaweza kuchezea akili na wewe unajua tauhid. Hakuna mtu atakuchezea akili. Kuna wakati huko nyuma sisi wadogo sisahau, kulikuja na jamaa wakatoa diaya kuwa mtu amemuota Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia sijui aseme kitu fulani awaambie watu, kisha ukitaka kujua ushahidi wa kuwa wewe ni mkweli ili waamini, katika kila msahafu utaona nyusi ya Mtume pale ndani, nyusi sijui kama mkope. Basi misahafu ilifunguliwa jamani, watu wafungua msahafu atafuta. Sasa katika kutafuta, jamaa akiona tu akosa tu, hii hapa naiona, na watu waamini mkope ya Mtume, sifahamu. Kuna barua ilikuwa yasambazwa eti ya mchunga kaburi la Mtume. Mkumbuke barua, lazima utoe kopi 20, au usipotoa kopi 20 mtu wako atakufa ama wewe utakufa. Basi namuona siku moja, namuona bwana mmoja azunguka atafuta fotokopi zimfungwa Jumapili nafikiri. Sasa sahibi yake anamshika anamleta kwangu. Bwana, hii sasa ninapewa bwana sister, nimeambiwa nitafute kopi. Nikiichukua ni ile barua, nikaikatakata hivi, nikamwambia mwambie mimi ninaikata nife. Huu puzi huu nyinyi muamini huu, lakini kwa sababu ya kutofahamu tauhid. Wewe ushakwenda Madina, pale Madina kuna mchungaji wa kaburi, wewe wafikiria ni kaburi la babu yako? Huko kwenu mnzoea huko kaburi lenu la kwa mchungaji.
Wafananisha kaburi la Mtume sallam na makaburi ya watu wasiojielewa huko. Yaani kuna mtu kazi yake pale kugati yosafisha lile kaburi nini. Ushaona hilo hicho kitu? Nyinyi mna nini nyinyi? Ile mbiladu tauhid bwana. Na ukienda pale na shirki zako utakula makonde wewe. Nakwambia ukweli, kuna siku kama miaka 5-6 iliyopita tulikuwa umra, tuko Madina. Mimi nashangaa siku hiyo askari walikuwa wengi kweli kweli, wengi sana. Kuna nini? Kisha baadaye nikaja nikafahamu mwaka uliopita kabla yake mahurafi walifanya kwa nguvu kama maulidi siku ya kuzaliwa kwa Mtume sallam pale ndani ya Masjid an-Nabawi. Kama hii clip mliona, ilikuwa video ya sambazwa, walisimama pale ya Habib ndani ya msikiti wa Mtume sallam. Wakati Mtume sallama akizungumzia Madina asema man ahdatha fiha hadathan au awa muhditha, mwenye kuzua uzushi ndani ya mji wangu wa Madina, fa alayhi la'natullah wal malaika wan nasi ajma'in, laana ya Allah iwe juu yake na kwa idadi ya malaika na watu wote. Khurafi enda kufanya mambo ya mali. Wakasambaza kusema tumesoma ndani ya msikiti wa Mtume. Kama kusema tulikojoa ndani ya msikiti, afadhali wewe ulikojoa kuliko wewe uliofanya ukhurafi. Najua mtakasirika, eh? Nasema kusudi. Afadhali mtu alikojoa msikitini pale Mtume sasa, yule bedui alikuja kukojoa pale, aliwaambia masahaba nini? Mwacheni bwana, mwacheni amalize. Kamalize kasafishwe. Wewe ndafanya bid'a bwana ndani ya msikiti. Wewe utafanywa nini na masahaba ukionekana unafanya bid'a ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sinawaambia afadhali yule alikojoa hakufanywa kitu, mwacheni amalize kukojoa. Najua mtakasirika na hadithi hapa, jamaa nkojoa pale kaachwa. Nyinyi mfanya bid'a ndani ya msikiti bwana. Kisha wakatangaza. Sasa walivyotangazia, nafikiri ile mwaka uliokuja walijaa, unajua leo pia tutafanya. Wakaletewa askari, ukishikwa waganyiza peremende tu hapa. Na kuna wengine walikuwa hiyo hiyo mwaka hiyo ambao wamfanyie kelele, wazunguka watu wa peremende, kisha happy miladun nabi, happy miladun nabi, watoto wa peremende. Watu wasipewe mimi kazi ya kuwachapa. Yani wazunguka kama vile happy birthday, happy birthday, yazunguka na vijiperemende ya ganyizia watu. Kamba hapa ukishikwa ganyizo peremende sijui afanya nini hapo, utatutambua sisi nani. Mbona watu wamfyata mkia yao makhurafi wote kimya. Nilifurahi sana, nilifurahi sana. Hakuna bid'a kule. Kisha waje kutuambia bana kuna barua ati inaandikwa na yule mchungaji kaburi. Hakuna mchungaji kaburi kule bana. Hakuna mchungaji kaburi, wala khaufun alayhim wala hum yahzanun. Sasa vitu kama hivi vyaenea katika mujtama kwa sababu ya watu kuikosa tauhid. Watu wakawa waamini vitu vya kijinga kijinga. Wallahi wasikitikia watu waamini vitu, jicho tu likipepesa hivi, sijui jicho lipepesa hivi, akwambia sijui maana yake ni wasema nini, kitu gani? Akijiuma watajwa wewe, watajwa na nani wewe? Chakula kitamu kinkuzidia ukajiuma ulimi. Aste aste, wacha tamaa, kula polepole. Natajwa, untajwa na nani? Hizi naambia ni kweli, hizi khurafati hizi zinatokana ati mtu yawashwa mkono hivi nitapata pesa. Shika pilipili utawashwa na mkono uone kama pesa zitakuja. Na nikianza kutaja hizi ambazo ziko Mombasa kwetu hapa sitomaliza. Lakini ukiwa husomi tauhid, ndio yale niliyozungumza kule nyuma, utaamini kuwa mashizi akipakwa mtoto hapa yamzuia na hasad. Ndio mkuona kina mama maskini, mtoto maskini anzaliwa apakwa mashizi hapa kwenye ubapa. Kwa nini? Ili watu wamuone si mzuri, wasije wakampiga aini. Mashizi jamaa ya sufuria ya makaa. Wallahi, na ukijua vitu kama hivyo hujui ucheke, hujui wasikitikia watu maskini, lakini wao waamini. Sikwambii wanaokula mchanga wa kaburi. Sasa aamini kuwa yule aliyezikwa pale uwalii, aenda chukua mchanga utia mfukoni. Wewe usifikirie yule ni mwenda wazimu. Mtu na akili yake achukua mchanga wa kaburi autia mfukoni. Kwa nini watia mfukoni mchanga wewe? Una baraka.
Mchanga wa kaburi na baraka eh. Alafu enda kufanya nini? Aenda kula, changanya na maji, anwa. Mtakufa nyinyi na maradhi mabaya mabaya eleweki nyinyi.